Kumkaribisha mwalimu wetu anayeitwa kwa jina la kiongozi wa vijana au mtumishi Makala Enyonyi, na tumkaribishe kwa makofi mengi sana.
Vijana oye! Vijana juu! Juu! Asante sana. Nashukuru sana kupata nafasi, ndugu vijana, ya kuwa mbele zenu leo kutoa somo hili ambalo tumeliandaa kwa muda mrefu na hatimaye siku yenyewe imekaribia na imefikia. Kwa majina naitwa Makala Enyonyi. Mimi nimeoa, ni mume wa mke mmoja na watoto watatu. Na nafasi yangu ndani ya jamii yetu, mimi naongoza vijana wa jamii ya Kibembe hapa Colorado. Na kazi ninayoipenda kabisa kuifanya ndani ya jamii, mimi ni mwandishi wa vitabu na mzungumzaji wa hadhara, na maana kama public speaker. Na katika kazi hiyo ninapenda sana kuzungumza kuhusu maendeleo binafsi na maendeleo ya jamii zetu kwa jumla. Basi nilipofika hapa, hicho ndio kitu ambacho nilikipenda sana, na nikaamua kuchukua maamuzi ya kuwa hivyo, kama jinsi ambavyo kila mmoja wetu hapa anaweza kuchagua atakuwa nani, na anafanyia kazi, anaweka nidhamu mbalimbali na anakuwa kama anavyofikiria kuwa. Kwa hiyo hiyo ndio kitu mimi ninachokifanya. Kwa hiyo ni shukrani sana kuwa mbele zenu leo. Na cha kwanza kabisa niende kushukuru watu mbalimbali ambao uwepo wao hapa kwangu ni kitu kizito sana. Niende kumshukuru ndugu Ndulu Sabuni. Kwangu ni heshima kubwa sana kukuona ndani ya ukumbi huu. Lakini pia ndugu Emmanuel, tumejuana muda mfupi tu na kwa kweli tunaelekezana vizuri sana. Nashukuru sana kwa hilo. Naenda kumshukuru ndugu Patrick Kennedy kwa kukubali mwaliko wangu na hivyo kuja kuhudhuria semina ya leo. Lakini pia niende kumshukuru ndugu Ilango Ernest kwa kufika hapa leo kama ulivyoniahidi. Niende kumshukuru ndugu Omari Mwerebato, mshauri wetu mkuu wa Umoja wa Vijana Colorado wa jamii ya Kibembe, kwa uwepo wako, lakini pia mzee mchungaji Bwami Ikyapa. Nisiende kumsahau ndugu Reja Mwefu, karibu sana kwa kuwa pamoja nasi, na vijana wengine wote karibuni sana. Vijana oye! Oye! Asante sana. Nilipenda sana risala ambayo ndugu msimamizi alienda kuisoma. Nafikiri kwa yule ambaye alikuwa na umakini wa kutosha alielewa sana umuhimu wetu wa kuwa hapa. Na ukweli ni kwamba nilipoona idadi ya watu ilivyo chache hapa leo, sikushangaa sana, kwa sababu ukweli ni kwamba sisi tunakataa sana elimu. Kama tungekuwa kwenye sherehe ya uzazi au harusi, nafikiri watu wangekuwa wengi wakija wamevalia vizuri sana. Na hiyo ni moja kati ya fikra ambayo tunatakiwa kugeuza tena haraka iwezekanavyo, ili tuweze kufanya mambo muhimu ndani ya maisha yetu. Umoja
ni nguvu.
Kwa hiyo sikushangaa sana, na acha niwapongeze tena sana wote ambao walipata nafasi ya kufika, kwa sababu kwangu ni watu ambao wanajielewa sana. Tujipigie makofi kidogo tafadhali.
Semina yetu inaenda kuanza kama hivi. Nitasoma pia ni kama risala, lakini sio risala. Hii ndo itatupa mwangaza wa somo yetu ya leo, na nafikiri itaenda kuinua mambo mbalimbali, itatupa picha fulani muhimu sana ili tuweze kuelewa kwa nini tunaanza kuandaa semina kama hizi. Sasa moja ya kitu muhimu ambacho vijana wetu walitakiwa kuwekea umakini mkubwa sana ni kutafuta elimu kwa bei yeyote. Historia inakanusha kuwa miaka ya nyuma sana, familia iliyobahatika kupeleka mtoto wao Ulaya ilionekana yenye baraka tele, na kila aliyesomea Ulaya alichukuliwa na uzito mkubwa sana na familia, jamaa, mpaka jamii kwa jumla. Tumepata picha ya kwa nini tunatakiwa kuwa mara kwa mara ndani ya ukumbi huu, na popote pale unapoona kuna bango la semina, jisikie kufika, kwa sababu utaenda kupata maarifa ambayo yatakusaidia kuliko kufukuzia kila mara kwenda pale ambako kuna viburudisho. Viburudisho, muda wa kuburudika unaweza ukautengeneza wakati wowote, lakini kumbuka muda kama huu unapatikana kwa uchache sana. Kwa hiyo kila mara unapopatikana, tunaomba kwamba vijana wao wanakuwa tayari kufika. Sasa naanza kwamba Mungu anapotaka kusaidia au kuokoa watu wa jamii fulani au popote pale, Mungu hutumia watu. Mungu hutumia watu. Na shetani pia anapotaka kuharibu jamii fulani, kuharibu taifa fulani, kuharibu watu fulani, shetani pia hutumia watu. Na silaha kubwa ambayo Mungu anaitumia ili kuweza kusaidia watu, ili kuweza kuokoa watu, anapotuma hao watu, hao watu wanakuwa na silaha ya ukweli. Ukweli. Na maana kuna maarifa fulani au kuna taarifa fulani ambazo ni za ukweli, hizo ndo Mungu anazozitumia. Kwa sababu tunapokosa ukweli tunakuwa ndani ya giza. Tunakuwa tunajua nini cha kufanya tunapokuwa ndani ya ukweli. Lakini shetani kitu ambacho anakitumia, kitu kikubwa zaidi, silaha kubwa sana ambayo shetani anaitumia ni kutokujua. Ni sisi wenyewe ndio tutajisaidia, kwa sababu sisi ndio tunajua matatizo kabisa ya jamii zetu, na ndio maana tunatakiwa kusapoti vijana mbalimbali, rafiki zetu ambao wamejitolea kuanza kufanya kazi ya kutoa mafunzo ndani ya jamii zetu. Tusiwapiganishe na tusiwakatishe tamaa. Itakuwa ni vizuri sana vijana hao waendelee kupokea maneno mazuri kutoka kwenu, ili waendelee kupata nguvu za kuendelea kufanya kazi ya kuweka ujuzi ndani ya vichwa vya watu, kwa sababu ujuzi ndio utatuweka huru. Vijana, vijana, na hata tuongee kuhusu maendeleo. Somo yangu ya leo itahusu kuhusu maendeleo, na katika maendeleo nitaenda kuzungumza kuhusu mindset. Nikisema mindset namaanisha fikra, na hapa nitaenda kuonyesha fikra au nguvu za fikra ndani ya maendeleo yetu, kwa sababu kweli kwamba tuko vile tulivyo kwa sababu ya fikra zetu. Sisi ni matokeo ya fikra zetu. Kadiri fikra zetu zinakuwa hasi au negative, ndivyo pia tabia zetu zinakuwa negative. Na kadiri tutakuwa na fikra chanya au positive, ndivyo tabia zetu zitakuwa pia positive, na hizo ndo zinatakiwa ili tuweze kupata hatua zozote zile za maendeleo. Kwa hiyo nitazungumza sana kuhusu maendeleo. Na neno maendeleo ni neno ambalo linakuwa ngumu sana kuelewa. Na ndio maana tunapoandika maendeleo kwenye vibango vya semina, watu wengi wanafikiri kwamba hivyo havinihusu, hivyo si vya kwangu, vitu vya maendeleo tena hivyo si vya kwangu.
Tatizo inayosumbua hapo ni ile ambayo tumeshaongea, kutokujua. Ukweli kwamba maendeleo yanatuhusu sisi wote. Tukisikia kitu cha maendeleo tunatakiwa sisi wote tufike. Sasa leo nitajaribu kufafanua mambo mbalimbali ili usiwe tena unaogopa unaposikia neno maendeleo, kwa sababu walio wengi hawajitii kabisa. Wakisema maendeleo wanafikiri kwamba sio wao, lakini mpendwa, ukweli kwamba wewe ni wakala wa maendeleo yako binafsi, lakini pia maendeleo ya jamii yako. Maendeleo ni nini? Maendeleo ni mabadiliko ya fikra. Kwa Kifaransa tunasema ni changement de mentalité, mabadiliko ya fikra. Yawezekana kwamba neno maendeleo lina ainisho tofauti tofauti, lakini ainisho ninayozungumza sasa hivi ndo ainisho ambayo ilikuwa selectionne, ndo ainisho ambayo ilichukuliwa na ikaonekana kwamba ina nguvu zaidi ukizingatia uzito wa neno maendeleo. Sasa tunaposema pia kwamba maendeleo ni mabadiliko ya fikra, pia ainisho inaweka neno maendeleo kuwa nzito zaidi, kwa sababu walio wengi hawajui fikra ni nini. Unaposikia mentalite, sasa ya mentalite tena, anachia hapo, anabaki ndani ya kutokujua kwa sababu ya hicho kitu kimoja. Na ndio kitu ambacho nitapenda niende kufafanua kabisa, nitashuka chini sana ili tuweze kuelewa vizuri neno mentalite au fikra inamaanisha nini, na tuone namna gani kumbe ndio fikra zinatuzuia tusifanye maendeleo. Sasa neno fikra ni mchanganyiko wa mambo tano muhimu. Neno fikra ni mchanganyiko wa mambo tano muhimu, na ndio maana tulisahau kitu kimoja, tungekuja na daftari angalau tuandike, kwa sababu mambo haya ni mambo muhimu sana. Fikra ni mchanganyiko wa mawazo, wazo, kuna mawazo, kuna wazo, kuna imani, kuna mtazamo na kuna tabia. Ndani ya neno fikra tu. Na hayo ndio mambo ambayo nitadili nayo hapa kufafanua kila jambo vizuri ili tuweze kulielewa vizuri. Kwa hiyo tukisema tu fikra, kuna mambo matano muhimu. Kuna mawazo, kuna wazo, kuna imani, kuna mtazamo na kuna tabia. Tabia zako sasa ndio zinaonyesha kumbe huyu mtu ana fikra ya aina fulani. Sasa ili tuelewe vizuri mabadiliko ya fikra yanamaanisha nini, ngoja tutoe tafsiri mbalimbali. Tafsiri ni lugha rahisi inayotumiwa ili kuelewa neno ambalo limekuwa ngumu kidogo. Ina maana tafsiri kama vile kusema neno fulani kwa upande mwingine ndani ya lugha nyingine ili watu waelewe zaidi. Kwa hiyo tunaposema tu mabadiliko ya fikra, inawezekana kwamba hautaelewa moja kwa moja, lakini nikitoa tafsiri mbalimbali hapa una okay, kumbe mabadiliko ya fikra ndio yanamaanisha hivi. Ndio maana ya tafsiri. Tafsiri ya kwanza ya neno mabadiliko ya fikra ni kwamba mabadiliko ya fikra ni mabadiliko ya matendo yako. Tukisema mabadiliko ya fikra, simply kabisa, usiende mbali, usiende huku na huku, ni mabadiliko ya matendo yako. Sasa matendo ndio yanaleta tabia. Matendo ni kama kitu ambacho unakifanya sasa hivi tu hapo, lakini kile kitu ukiendelea kukifanya mara kwa mara kwa mara kwa mara, kile kitu kinageuka, sio tena tendo, inakuwa moja kwa moja tabia. Kwa hiyo mabadiliko ya fikra ni mabadiliko ya tabia zetu. Tunatakiwa kubadili tabia zetu. Ndio kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kuweka kichwani. Tunapobadili tabia zetu kuwa kama zinavyotakiwa kuwa, ndio tutapata kibali cha kwenda kufanya maendeleo. Lakini tukiweka tabia zetu kuwa vile vile zinavyokuwa siku zote, hapo ndo kuna adui mkubwa sana wa maendeleo yetu. Tusiende kumtafuta shetani nje. Shetani ni wewe mwenyewe, adui wako ni wewe mwenyewe, kama hautakuwa tayari kubadili tabia zako. Sasa hapa naomba umakini wa kutosha ili niweze kuonyesha ni namna gani mawazo yanageuka kuwa tabia.
Ni namna gani mawazo yanageuka kuwa tabia? Hapa pana ugumu wa aina fulani, ndio maana nataka niandae akili yako ili unipe masikio na unielewe vizuri. Nitatoa mfano ili tuweze kuelewa vizuri. Unaweza kuwa uko unatembea porini, ni jioni sana, kunaanza kunyesha mvua, unaanza kuharakisha kwenda nyumbani. Kupiga hatua ngapi, unakuta mtoto mdogo wa miaka kama 3 yuko porini peke yake ananyeshewa. Naomba mnielewe na mnifuate kwa makini. Sasa baada ya kuona tu, hapa kuna kitu cha kwanza, eskala ya kwanza. Baada ya kuona mtoto tu, kitu cha kwanza kinachokuja ndani ya kichwa chako ni mawazo. Baada ya kuona ule mtoto tu, kitu cha kwanza kinachokuja ndani ya kichwa chako ni mawazo fulani. Huyu mtoto yuko hapa anafanya nini saa kama hizi? Unashangaa. Alafu kabla hujachukua maamuzi yoyote, ndani ya kichwa chako mnakuwa vurugu, mnakuwa vita, hoja tofauti tofauti, sababu tofauti tofauti zinakuja ndani ya kichwa. Unaanza kujiuliza. Hivyo bado ni mchakato wa mawazo tu. Nilikwambia kwamba fikra inatengeneza mambo matano. Hapa bado tuko na jambo moja tu. Basi unajiuliza, nikimchukua mtoto kwanza sijui alifika hapa vipi. Hizo ni hoja zinakuwa ndani ya kichwa chako. Sasa nikimpeleka huyu mtoto nikishikwa na polisi kwamba mtoto alitafutwa, hapa ni Marekani. Unaanza kujiuliza, unaanza kuishi, unaanza kuangalia le pour et le contre. Nimchukue nisimchukue, bado ni mawazo. Hivi ndio inakuwa wakati unataka kufanya tendo lolote, huu ndio mchakato unakuwa ndani ya kichwa chako. Ukiweza kujidhibiti ndani ya kipindi hiki, na kwa hili mpendwa, tutaweza kubadili jamii zetu kesho. Kwa hiyo unajiuliza kwanza kuhusu madhara ambayo yanaweza kukutokea. Unasema hapana, acha nimwache. Nikifika hapo mbele nishikwe. Hapana, unaenda. Kufika mbele kidogo, kila mmoja wetu ndani mwake, uwe jambazi, uwe nani, kuna sauti ambayo Mungu aliweka ndani mwako ambayo inaitwa dhamiri safi, la conscience. Hii inakukumbusha kuhusu mambo mazuri ambayo unatakiwa kufanya, tofauti ya yale mambo ambayo unapenda kuyafanya. Kila mmoja huwa anapitia kipindi hiki, na ndio hapa unaweza kuuliza kwa nini mtu huwa anatenda dhambi. Mtu huwa anatenda dhambi pale anapodharau hii sauti. Hii sauti inakumbusha hapana, kuna ule ni mtoto mdogo, mchukue. Unarudi sasa, lakini kweli nimwache porini, mtu mwingine akija kumchukua, bado ni mawazo tu. Mtu mwingine akija kumchukua, hapana, acha nimchukue. Ile wazo ambayo unaipata, ina maana kipindi cha kwanza una mambo mengi kichwani, hujapata kituo, haujatulia, bado unafikiria nini cha kufanya. Baadaye unapata decision, unapata maamuzi fulani, maana kama vile unapata kituo fulani. Acha nimchukue mtoto nimpeleke, chochote kile nitapambana nacho. Hiyo ndio inaitwa wazo, idée. Unapata sasa wazo fulani. Wazo lilitengenezwa na mawazo. Mawazo yalikuwa ni mengi, ulikuwa hujui nini cha kufanya. Baadaye ukajifariji mwenyewe sasa, nitamwacha. Ile kumwacha ni wazo ambalo ulipata. Sasa kumbuka, wazo ambalo ulipata inategemeana na ni hoja gani ambayo ulikuwa nayo ndani ya mawazo wakati unatafuta wazo. Kama ulikuwa na hoja ambayo iko positive, wazo litakuwa positive. Kama ulikuwa na hoja negative, wazo litakuwa negative. Ina maana kwamba wakati ulikuwa unajiuliza kuhusu ambavyo vinaweza kutokea, wewe uliona ewa nisije kufunga bure na polisi, acha nijiende zangu, mtoto basi simjui, unamwacha hapo. Kwa vile hii ndo hoja ambayo iliganye vita ndani ya mawazo yako, kwa vile hii ni hoja ambayo ilipata nafasi kubwa, Basi ndio maana wazo lako pia linafanana na hoja ambayo ilishinda ndani ya mawazo. Tuko sawa? Tuko sawa? Ndio maana ukasema acha nimwache. Kwa nini? Kwa sababu hoja ya kuacha ndio ilishinda. Kwa hiyo wazo inatokana ni hoja gani ulikuwa nayo ndani ya mawazo. Na ndio maana sisi wote hapa huo muda tunao. Niende kikao, niende kusema na kufanya nini? Ngoja nitoe mfano hapa hapa. Kuna sauti ya kujia, lakini semina ni muhimu. Sasa semina. Unakuwa na hoja mbili ambazo zinapambana ili kupata wazo moja. Basi ile hoja ambayo itashinda, kama ni hoja ya dharau, hautafika hapo. Lakini kama ni hoja ya heshima, unasema lakini elimu ni nzuri, acha niende. Ile kusema acha niende, unapata wazo. Tuko sawa? Kwa hiyo wazo inatokana na mawazo, lakini pia inaendana ni hoja gani ilishinda kati ya hoja nzuri na hoja mbaya. Nakumbuka kila mara Mungu huwa anatukumbusha kitu ambacho kinamweka Mungu kuwa mkubwa sio uwezo wa kuumba. Kitu kinachoweka Mungu kuwa mkubwa ni uwezo wa kusutenir kile alichokiumba. Ndio maana Mungu alitupa akili ndani ya vichwa vyetu ili tuwe na uwezo wa kutatua matatizo mbalimbali sisi wenyewe kwa uwezo wetu. Ndio maana aliona akainstalle ndani mwako. Mungu yuko grand installateur. Akatia ndani mwako kasauti kake yeye Mungu, ambako katakuwa kanakukumbusha kila mara kuhusu hatua ambazo unapenda kuzichukua. Unapofanya hatua mbaya, lazima Mungu anakukumbusha kwamba hapo unafanya vibaya. Na ndio maana mtu akikuuliza kwa nini mtu anafanya dhambi au kwa nini mtu anafanya vibaya, sababu iko clear kabisa, ni kwamba unadharau sauti ya ndani ambayo unaambiwa na Mungu wakati unapokuwa unatafuta wazo la kufanya kazi. Vijana oye! Vijana oye! Nafikiri hapa palikuwa na ugumu kidogo wa kueleza, lakini pia kwa kuelewa. Tunashukuru kwa sababu haya mafundisho yanarekodiwa. Kwa hiyo tutayaona, ukipenda tena kuyarudia unaweza kuyaona baadaye pale ambapo ukuelewa. Lakini pia najua tuna kipindi cha maswali. Sasa inakuwaje? Bado tunachakachua neno mentality, neno fikra. Hapo kwanza tumeshapata picha ya kwanza kwamba oh, kumbe kuna mawazo ambayo yanakuja na kuna namna ambayo unajaji ili upate wazo. Wazo ni kama vile kituo, ni maamuzi ambayo okay, mimi nitafanya kitu fulani. Ni kama vile umeona sola ya watu pale, unaona hii sola nikichukua hapa itawasha mambo vizuri. Umeshaona kitu, unapata mawazo, nikichukua hiki itawasha mambo vizuri. Hoja ingine inakuja, lakini ukishikwa, kumbuka unaheshimika sana ndani ya quartier, utaibika. Hoja ambayo itashinda ndani ya hizi hoja mbili ndio itakupa wazo. Acha tu nibebe, nitapita za huko. Wewe unasema acha tu nibebe, unapata nini? Wazo fulani. Wazo linatokana na hoja ulizokuwa nazo. Sasa baada ya kupata ile wazo, unaamini, unapata imani. Unapata imani ile wazo. Ndio hapo mtu anaamini kitu fulani. Mimi naamini hiki. Kwa sababu kuna muda ambao ulikuwa unajioja ndani ya kichwa chako, unasema kwa kweli haya maamuzi ninayochukua ni maamuzi sahihi. Kwa hiyo kunakuwa imani fulani ambayo unaitengeneza. Imani ndio inakupa nguvu fulani za kufanya kitu sasa ambacho unapenda kukifanya. Nasema acha niite polisi tu bwana. Acha niite polisi niwaambie kwamba hapa kuna mtoto hivi na hivi. Unapata hizo nguvu za kuita polisi kwa sababu unaamini tayari ile wazo lako kwamba itakuwa wazo zuri. Vijana tupo? Sasa kumbe itakuwa vizuri. Kwa hiyo unaita polisi. Hali utakayokuwa nayo wakati unamuita polisi itategemeana na imani ulio nayo kwa wazo lako. Lile wazo ambalo ulipata, ile decision uko nayo, utaitekeleza vizuri kulingana na imani ambayo uko nayo. Sasa baada ya kupata imani, umeshaamini, moja kwa moja unaenda kufanya kitendo, kwa sababu ile imani inakupa Nguvu ya kufanya kitendo. Sasa kumbuka, tatizo sio kutenda. Tatizo ni hali ambayo utakuwa nayo wakati unatenda kile kitu. Vijana tupo? Kuna hali fulani ambayo utakuwa nayo katika kutenda kile kitu. Hiyo hali ndio tunaita mtazamo. Tunaita mtazamo, attitude. Unakuwa na attitude fulani. Sasa mtazamo wako ambao utakuwa nao katika kutenda. Nikisema mtazamo, ngoja niende nifafanue hapo vizuri. Ni kama vile wakati sasa unaenda kutenda kile kitendo, unaweza kuwa na ujasiri wa kufanya, courage to do it. Ile courage ambayo unakuwa nayo, ile ndio tunaita mtazamo ambao uko nao. Inaitwa attitude ya kufanya kitu fulani. Kwa hiyo attitude ambayo unakuwa nayo inazaliwa na imani ulionayo. Tuko sawa? Ile imani ambayo uko nayo ndio inakupa nguvu. Kuna mtu hapa ni mtu wa shetani yuko pale. Tuseme kuna mtu ampandwa na majini pale. Pastor atatoka hapa na nguvu na kwenda kukemea kulingana na nguvu ya imani ambayo yuko nayo. Na utaona kwamba pastor haogopi. Kwa nini? Kwa sababu ile hali ya kutokuogopa, ile hali ya ujasiri, ile mtazamo, ile attitude inatokana na imani aliyonayo. Kama imani yake ni legelege, utamwona pastor naye aseme kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa nini? Namna anavyotenda pastor, anatenda kwa udhaifu kwa sababu imani yake sio ngumu. Tuko vijana? Kwa hiyo unatakiwa kwanza uwe na imani ambayo iko nguvu, ndio itakupa mtazamo ambao uko nguvu pia. Mtazamo tunauona na katika unavyotenda kitu fulani. Je, unatenda kwa ujasiri au unatenda kwa udhaifu? Ndio maana wale watu ambao wanatudanganya kwamba ni Wakristo tunawaona tu wanatenda kwa udhaifu wa aina fulani, kwa sababu hawana imani sana na kitu wanachokiamini. Lakini kama unaamini kitu unachokiamini, kama mimi mfano hivi najiamini kwa kitu ninachokifanya, ndio maana nina ujasiri wa kukuambia, kwa sababu sikupotezi. Tupo vijana? Lakini kama sijui, sina imani na kitu ambacho ninacho, nitakuwa nakuambia na mashaka, sitakuwa natamka maneno vizuri. Lakini kitu kinachonipa ujasiri wa kutamka vizuri ni imani nilionayo kwamba kitu ninachokifanya ni kitu kizuri. Vijana oye! Kwa hiyo hivyo ndo tunafikia kwenda kufanya tabia fulani, kwenda kufanya kitendo fulani. Ndio ni picha ya kwanza nitaka nikuonyeshe kwamba maendeleo ni mabadiliko ya mawazo. Kila mara tunatakiwa kuwe positive. Ndio tunahitajika tu watu ambao tuna mawazo chanya, mawazo ambayo yako positive. Kwa hiyo nimeshakuonyesha pale kutoka kwenye wazo ili upate wazo, pale ndio kunachezeka mchezo wote. Na kadiri wazo lako lilikuwa hasi, tabia yako pia itakuwa hasi. Kwa hiyo kitu kinachotusumbua sana ni walio wengi, wakati tunatafuta wazo, tunaipa ile hoja ambayo iko hasi au hoja ambayo ndo inashinda vita. Ndio maana tunakuwa na tabia mbaya mbaya. Hapo nimekusaidia namna ya kugeuza tabia mbaya kuwa tabia nzuri. Jaribu kuangalia wakati unapofanya vita ndani ya mawazo yako ili upate wazo, kwa sababu wazo ndio itakuwa tabia. Wazo haionekani, kinachoonekana ni tabia. Wazo haionekani, tunaona wazo kwa tabia. Kwa hiyo tabia inatuonyesha huyu mtu aliwaza kitu fulani. Kwa hiyo vita sio tabia. Tabia haina shida, imani haina shida. Imani ulipopata, tatizo liko wapi? Ulipopata wazo, ni hoja gani kati ya hizi wazo mbili ilishinda? Kwa sababu hii hoja hii ndio itatupatia tabia, itatupatia wazo, ile wazo ndio itakuwa tabia au kitendo fulani. Vijana tupo? Tupo. Hapa nilipenda nioshe sana kwa sababu najua ndo kuna ufunguo wa somo nzima. Basi nitakaribisha maswali baadaye. Nafikiri acha niende kwenye hatua nyingine. Na hapa kuna sehemu mbalimbali Ambazo tunatakiwa kuzifanyia sasa mabadiliko ya fikra. Fikra zetu zinatakiwa zibadilike maeneo gani? Kuna maeneo muhimu ambayo tukiyabadilisha haya maeneo kabla ya kufanya kitendo chochote ndani ya haya maeneo, tukifanya kama nilivyowafundisha hapa nyuma, ina maana tukikuwa tuko positive ndani ya haya maeneo ambayo nataka nitaje hapa, na kuambia kwamba jamii zetu zinaenda kugeuka. Na hii ni kazi binafsi, sio kazi ya mtu mwingine aje kukuforce kufanya. Na maana kabla ya kufanya kitendo fulani, uzingatie mambo ambayo tulisema hapo nyuma. Kitu cha kwanza, eneo ya kwanza, unatakiwa ujifanyie mabadiliko ya fikra kuhusu vile ulivyo. Na maana hapa kwa lugha nyingine tunasema kwamba mabadiliko ya fikra ni mabadiliko ya vile unavyojiona. Yo, wanasema self conception. Wewe unajionaje? Vile unavyojiona ndivyo utakavyokuwa unajitendea. Subiri nikwambie. Unatakiwa ubadilishe vile unavyojiona. Walio wengi wanafikiri ni watu wa kawaida sana, lakini si kweli. Na ile yote ni ndo kisi wanajiona wao. Lakini subiri unikumbushe kitu kimoja mpendwa, kwamba watu 1000 wanaweza kukuamini leo. Naomba unifuate kwa makini kwa mfano. Watu 1000 wanaweza kukuamini sana leo, lakini usipojiamini wewe mwenyewe hakuna kitu ambacho unaweza kufanya. Lakini watu 1000 wanaweza kukukataa leo, wanasema huwezi chochote, wewe si chochote. Ukijikubali wewe mwenyewe, bado kuna kitu ambacho unaweza kukifanya. Vijana wewe, kwa hiyo shida sio wengine, shida ni wewe unajifikiriaje ndani mwako. Sisi tunakukubali unaweza, tunakupa nafasi ya kufanya mambo mbalimbali sawa, lakini tatizo sasa wewe unajionaje? Vile utakavyojiona ndo vitajulisha namna utakavyokuwa ndani ya maisha yako. Tuko pamoja? Nakumbuka mfano kocha wetu wa mpira. Kwa sababu mimi nilicheza mpira sana hapo nyuma. Kwa hiyo akaniuliza msimu wa kwanza baada ya kuisha, akaniuliza, akaniambia, kaka, bado tunakuhitaji sana ndani ya season uje ucheze. Kwa lugha rahisi ni kwamba yeye na wachezaji wengine wananiamini, lakini mimi nikasema siwezi tena kucheza. Kwa nini? Shida sio wao wananiamini kiasi gani, shida ni mimi najiamini kiasi gani. Kwa hiyo tatizo sio watu wanakusifu namna gani, tatizo wewe kwanza, je, unajikubali? Kwa sababu shida hiyo inakuwa kwamba kuna watu ambao wamejenga picha kubwa kwa watu kwamba wao ni watu wa aina fulani. Wanapopewa sana nafasi ya kufanya kitu fulani wanashindwa, kwa sababu shida sio watu, shida ni wewe binafsi. Kwa hiyo unatakiwa kwanza ugeuze namna unavyojiona. Kuanzia leo jikubali, useme mimi kuna kitu fulani ambacho ninaweza kukifanya. Na ndio maana napenda sana elimu ya maendeleo binafsi, kwa sababu inatoa uoga fulani ndani mwako na kwenda kuonyesha value ambayo uko nayo. Value ya mtu au value au thamani ya mtu inaanza na mtu mwenyewe anavyojisikia, ndio inaenda kwa watu wengine baadaye. Vijana oye! Ndio maana hakuna mtu ambaye anaweza kukuzuia zaidi ya wewe mwenyewe. Ayubu, adui mkubwa wako wewe ni wewe. Na hakuna kitu kinachoweza kukuzuia ndani ya maisha yako zaidi ya fikra zako. Pale unapofikiri siwezi, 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 hakuna ambacho unaweza kukifanya. Poor self concept ni mbaya sana. Na ndio maana napenda sana maneno ambayo mwanamama Bellamy alisema ndani ya kitabu chake Cohependence No More. Alisema kwamba unapofanya kosa yote, kitu kibaya, usijilaumu. Na kama ukijilaumu isiwe endelevu. Na kibaya zaidi, usijitukane kwamba wewe ni mjinga.
Unapojitukana mara kwa mara, wewe unapunguza uwezo wako wa kufanya mambo mbalimbali. Unatakiwa kusema okay, hii imetokea basi. Kitu kikubwa zaidi, unahapa ndani ya moyo wako kwamba sitafanya tena hiki kitu. Jaribu kujisimamia. Hiyo itakusaidia sana kuliko kila mtu anafanya makosa. Hata watu mbalimbali ambao sisi tunaona kwamba ni watu muhimu sana, wamefanya makubwa. Ukifuata historia zao utasikia walifeli, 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 walianguka, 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 lakini mwisho wa siku wakasimama na wakafanya mambo makubwa. Kwa nini? Hawakukata tamaa, hawakujitukana. Mpendwa unayenisikiliza, unapofanya kosa, tatizo sio kosa. Tatizo unajiona wewe ni malaika sana kwamba huwezi kufanya kosa. Kitu muhimu zaidi hapa ndani mwako kwamba sitafanya tena hivi. Lakini usiseme maneno mabaya kwako, mambo ambayo yako negative, unaanza kujitusi, mimi ni mjinga sana, mimi hivi. Hiyo mambo sio sawa, inaharibu namna unavyojiona. Na ili kujiona vizuri sana, kuna semina zinaendelea. Tutafundisha mtu kila mmoja ajue kwa nini alizaliwa na kwa nini yuko hapa duniani na ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya ambacho kitainua value yake, ambacho kitainua thamani yake. Vijana tupo? Kwa hiyo mpendwa, kitu cha kwanza, message ya kwanza ni kwamba unatakiwa ubadili vile unavyojiona. Mabadiliko ya fikra ni mabadiliko ya vile unavyojiona wewe. Mtu mwingine ni nani? Ni mtu aliye tofauti na wewe. Mpendwa, mtu mwingine ni mtu aliye tofauti na wewe. Nikisema mtu aliye tofauti na wewe, ina maana naanza kwanza na mke wako kwanza. Badili unavyomuona mke wako, badili unavyomuona mtoto wako, badili unavyomuona jirani yako, badili unavyomuona mtu wa rangi tofauti na ya kwako, mtu anayeongea lugha tofauti na ya kwako, mtu ambaye ametokea ndani ya kabila tofauti na ya kwako. Badili kwanza unavyomuona huyo mtu. Kwa nini? Kwa sababu vile unavyomuona mtu ndivyo utakavyomtendea huyo mtu. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni mzungu na kuona wewe ni mtu mweusi, kuna namna fulani nayo kuona, ndio maana ninakutendea kama ninavyokutendea leo. Kwa vile mimi nakuona kwamba hujui chochote, ndio maana mimi ninakudanganya kama ninavyojua kila mara. Na elimu ambayo wazee wanatumia ni elimu inayotokana na experience. Wazee hawajivunii tena sana elimu walionayo. Wazee wanajivunia mambo ambayo waliyasoma ndani ya maisha ambayo yapita. Sisi tunajivunia mambo ambayo tumesoma kulingana na ulimwengu wa kisasa. Hizo ni aina mbili kubwa za nguvu. Kwa hiyo wazee wanatakiwa kutuelekeza, lakini sisi pia tunatakiwa kuwaelekeza. Hilo swala hatulijui. Na ndio maana kila watu wanaenda ngambo yao. Wanapoenda huko tunakuwa tumetapakanya nguvu zetu na tunakuwa weak kama jua. Vijana tupo? Wazee mnaonaje vijana? Mnawaona kama walivale wewe? Vijana mnaonaje wazee? Hapa panatakiwa tupange, unaonaje mtu mwingine? Mabadiliko ya fikra ni mabadiliko ya namna unavyomuona mwingine. Na hapa nataka nitoe conception kidogo ya Jean-Paul Sartre na Gabriel Marcel. Hawa ni wanafalsafa wakubwa sana ambayo walikuwa wanazungumza kuhusu uwepo wa mwanadamu. Sasa Jean-Paul Sartre yeye alikuwa yuko negative kidogo, alisema kwamba l'enfer c'est les autres. L'enfer c'est les autres, kwamba kuzimu ni watu wengine wanaokuzunguka. Yeye anaamini kwamba hakuna kuzimu kabisa. Kuzimu ni yale mateso ambayo unayapata kutoka kwa watu mbalimbali ambao wanakuzunguka. Hiyo ndio kuzimu. Kwa hiyo kuna mtu alikufa kwa sababu kuna mtu ambaye hakumsaidia. Kuna mtu alikufa kwa sababu kuna mtu alifanyia usutu. Kuna mtu alikosa kazi kwa sababu kuna mtu alifanya hivi. Hao ndio kuzimu, ndio anavyoamini. Kwa hiyo yeye aamini kwamba mtu anatakiwa kuwa rafiki ya mtu kwa sababu mtu ndo anamtengenezea mtu mwingine mambo mabaya. Mabadiliko ya fikra ni mabadiliko ya namna unavyoona wengine. Usitoke hapo. Kwa hiyo yeye anavyoona watu wengine ndio hivyo. Sasa Gabriel Marcel, yeye ambaye alikuwa ni Mkristo, alikuja na nadharia nyingine ambayo iko tofauti, akasema hapana, l'homme est l'ami de l'homme. Mtu ni rafiki ya mtu. Naye akasema Kuna mtu alipona kwa sababu ya mtu fulani alimsaidia. Kuna mtu alipata kazi kwa sababu mtu fulani alimsaidia. Na kitu kikubwa zaidi ambacho nataka kusema kuhusu pointi ya unavyo nani kujibadilisha, nani mabadiliko ya fikra ni mabadiliko ya namna unavyoona wengine. Ninachopenda kabisa kusema ni kwamba huwezi kujua nani atakusaidia ndani ya maisha. Vijana tupo? Usibague mtu yoyote kwa sababu anaongea lugha tofauti na ya kwako. Sio Mbembe, sio Mfulero, sio Munande, sio hivi, siwezi kuwa na urafiki naye. Kuna watu wa kabila yako watakukana, watu usiowajua watakuja kukusaidia. Kuna watu wa rangi yako hawatakusaidia, watu wa rangi tofauti watakuja kukusaidia. Kwa hiyo wewe unamuonaje mtu mwingine? Ndio tatizo. Tunatakiwa kubadili hicho kitu. Na ukikumbuka kule juu, yote yanaanza na mawazo. Mawazo yanaanza. Ni kweli labda ulifundishwa na wazazi kubagua watu wengine, lakini mawazo yatakwambia tu kwamba unachotaka kukifanya sio kitu sahihi. Kwa hiyo jaribu kufanya maandamano na akili yako, geuza kitu hicho. Ni kweli uliambiwa, ni kweli viko ndani ya roho yako, lakini unapofika mbele yake sema mimi mambo ya ubaguzi hakuna. Huyu ni ndugu kama ndugu mwingine, msalimu kwa upendo wote. Vijana tupo? Tunatakiwa kubadili namna tunavyoona watu wengine kama kweli tunapenda maendeleo ya jamii zetu. Usinibague kwa sababu ni Mbembe, usinibague kwa sababu ni Mushi, usinibague kwa sababu ni Murundi. Huwezi kujua nani atakusaidia kesho. Hiyo ndio falsafa ya maendeleo. Kwa hiyo badili namna unavyoona watu wengine. Na mabadiliko ya fikra kwa tafsiri ya tatu ni mabadiliko ya vile unavyoona matatizo. Mabadiliko ya fikra ni mabadiliko ya vile unavyoona matatizo yanayokuzunguka. Kumbuka kwamba kitu muhimu ndani ya maisha sio kuona tatizo fulani. Kitu muhimu zaidi ni kile ambacho utakifanya ili kutatua tatizo uliloiona. Na hiyo ndio inakuwa shida. Sisi wengine kazi yetu ni kucomplain au kulaumu pale matatizo yanapotokea. Tunaongea sana matatizo yametokea. Tunalaumu sana, kwa nini hiki, kwa nini kile. Hicho sio kitu muhimu. Kitu muhimu wewe unafanya nini kutokana na ile tatizo ambalo limetokea. Kwa sababu kweli ni kwamba hakuna tatizo itajitatua. Ni lazima tatizo ipate watu wa kuitatua. Kwa hiyo tunapokimbia matatizo tunategemea nani atatatua yale matatizo yanayotuzunguka. Vijana oye! Kwa hiyo mabadiliko ya fikra ni mabadiliko ya vile unavyoona matatizo. Ikisema kubadili namna unavyoona tatizo ni kwamba mimi naweza kufika hapa naona kwamba kuna mfereji mkubwa sana. Mfereji huu. Naona kwamba ni tatizo, lakini hakuna ninachokifikiria kuhusu tatizo. Mwingine akifika sema, mfereji. Yeye anaona tayari pale tunaweza kukata miti tuweke kilalo hapo watu hao wanapita. Unaonaje matatizo? Kila unapoona kila tatizo, waza kuhusu suluhisho ya hiyo tatizo. Usiwaze kuhusu kunyoshia vidole matatizo. Kwa hiyo sisi kama wanajamii hapa tunajua matatizo yetu mbalimbali ndani ya jamii yetu. Wewe unafanya nini kuhusu tatizo? Na ndio maana ni lazima kwa mtu atasema nitafanya hiki, nitatatua tatizo hili. Watu wote ambao tunawajua ambao walituombea uhuru kule Afrika ni watu ambao waliona tatizo na wakahapa kwenda kupambana nayo, na ndio maana ile tatizo limalizika. Wale ambao walianza kupambana nyuma na matatizo yao, matatizo yao yaliisha nyuma. Wale ambao walianza kupambana matatizo yao mapema, na matatizo yao yaliisha mapema. Kwa lugha nyingine, matatizo hayaishi kama hakuna mtu amejitolea kwenda kupambana nayo. Kwa hiyo naamini kwamba mpaka mwisho wa somo hii kila mtu ataenda na maamuzi kusema kwamba ile tatizo fulani nitapambana naye. Vijana oye! Kwa hiyo wewe unaonaje matatizo? Utakuwa umebadili fikra. Kama utakuwa na fikra chanya, ina maana unapoona tatizo unatafuta ufanye nini ili kuitatua. Na napenda sana kitu ambacho Rais wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli alisema kwamba kukimbia matatizo au kukimbia changamoto ni alama ya udhaifu, lakini pia ni alama ya woga.
Akamalizia kusema kwamba ni alama ya kutokujiamini. Kwa hiyo matatizo yote ambayo yanatusumbua tunaweza bado kuyatatua, na tukiyakimbia basi bila hata kuongea kabisa tumeshajionyesha kwamba sisi ni watu dhaifu sana ndani ya maisha yetu. Lakini pia Ryan Holiday ndani ya kitabu chake The Obstacle is the Way, l'obstacle est le chemin, ina maana kwamba kizuizi ni njia. Alisema kwamba hakuna tatizo ambayo inakosa suluhisho kama ukitulia vizuri na kufikiria kiundani zaidi ili kuimaliza. Lakini ukifikiria ili iendelee, na tatizo inapenda hivyo sana. Napenda sana msemo huu. Kwa hiyo hawa ni watu ambao mpaka aje kuandika kitabu ambacho kinaitwa Kizuizi ni Njia. Ina maana itaka kuambia kwamba hakuna kizuizi ambacho kipo ukiamua kupambana nacho. Matatizo ni mengi ndani ya familia, ndani ya jamii zetu. Wewe kuanzia leo unafikiri nini kupambana na tatizo hili? Ndio kitu muhimu zaidi. Tuungane kwa pamoja, tuache kuangaliana usoni. Mimi siwezi kujiunga na fulani. Ndio ile tatizo tulisema kwamba unamuonaje mtu mwingine? Tuungane tuweze kupambana, kwa sababu kuna matatizo ambayo unaweza kuyamaliza mwenyewe na kuna matatizo ambayo unahitaji wengine ili kuyamaliza. Sasa tatizo ni kwamba ninapokuja kwako tuungane ili tumalize, wewe unanikimbia, unaniachia mzigo nipambane mwenyewe. Itakuwa weak, itashindwa. Kwa nini? Kuna nguvu za ziada nilizozihitaji ambazo ulitakiwa kunipa ukakimbia nazo. Kwa hiyo mtu anapokuja tuungane tufanye kitu fulani, leo badili fikra zako, acha negativity, acha visingizio, twende tupambane na matatizo, kwa sababu hayatajimaliza yenyewe. Vijana oye! Na mwanamama Mel Robbins alisema kwamba unapomuona mtu anapitia matatizo, hii ni ngazi nyingine ya matatizo, namna unavyoona matatizo. Unapomuona mtu yeyote anapitia matatizo, alisema kitu ambacho kiko tofauti kidogo. Alisema usimtoe ndani ya matatizo, mpe moyo aendelee kupitia matatizo yake, kwa sababu ndani ya kila tatizo kuna somo fulani ambayo unatakiwa kuchukua. Kwa hiyo mtu anapokuwa anapitia matatizo, wewe unaenda kumtoa ndani ya tatizo, ina maana umemtoa ndani ya darasa lake. Na kumbuka kwamba matatizo yanafundisha vizuri kuzidi mashauri. Kwa hiyo kuna watu mbalimbali ambao walishauriwa sana kuacha tabia fulani, lakini imekuwa ngumu. Lakini wanapopitia tatizo moja tu wanaacha kufanya kitu kile. Lakini ajaribu kukumbuka alishauriwa mara ngapi aache kitu hicho, ilishindikana. Lakini baada ya kupitia tatizo akaacha. Ile nataka kusema kwamba matatizo yanafundisha vizuri zaidi ya mashauri. Lakini ni ujinga sana kujifunza kupitia matatizo, kwa sababu unapojifunza kupitia matatizo unabaki na makovu, unabaki na vidonda, unabaki na aibu, unabaki umejizaraulisha, ndio unaenda kuacha. Kwa hiyo ni hekima sana kuacha tabia ambayo si nzuri kupitia mashauri, kwa sababu mashauri bado yanalinda heshima yako, bado yanalinda pesa zako, bado yanalinda familia yako, bado hayatakuacha na makovu. Vijana tupo? Wewe unaonaje matatizo? Matatizo yanatusaidia sana kufikiri nje ya box. Kuna watu mbalimbali wasingeweza kujitoa ndani ya tabia ambazo walikuwa nazo kama matatizo fulani yasingetokea. Matatizo kila siku yana somo fulani ambayo imejificha ndani. Kwa hiyo ndio maana Myles Munroe alisema kwamba maturity, mtu ambaye yuko na maturity, mtu ambaye amekomaa kifikra, ni mtu ambaye ana uwezo wa kuona ni picha gani, ni somo gani ambayo imejificha ndani ya matatizo. Ndani ya kila tatizo kuna kitu ambacho unatakiwa kujifunza. Unapokosa kuendelea kuchukua hiyo somo, utaendelea kurudilia tabia hiyo hiyo mara kwa mara kwa mara. Lakini unapokuwa na uwezo wa kuona picha au somo iliyojificha ndani ya tatizo, itakusaidia sana kusoma kitu fulani. Na ndio maana Kuna wazee wengi sana ambao waliishi sasa hivi wana miaka 80. Hawakujifunza chochote kupitia matatizo mbalimbali ambayo waliyapitia ndani ya maisha yao. Kumbuka, unapokuwa na miaka kama 80 ina maana kwamba kuna matatizo mengi ambayo umeyapitia. Lakini kuna wale ambao hawakumbuki hata somo hata moja basi ambao walijifunza. Na hii inawafanya hawa wawe washauri ambao hawana nguvu licha ya umri wao. Kwa sababu kweli kwamba tunaamini mtu akiwa na umri mkubwa atakuwa na uwezo wa kushauri. Lakini wanashindwa kushauri kwa sababu walipokuwa wanapitia matatizo hawakuwa na nguvu ya kuzingatia somo ambalo lilikuwa linajificha ndani ya tatizo. Ndio maana mtu anaweza kuwa ni mdogo lakini ana uwezo wa kujifunza somo ambalo iko ndani ya matatizo, na mtu huyo akaonekana kuwa na experience ya maisha zaidi ya mtu ambaye ana miaka mingi lakini ambaye alikuwa hazingatii nini kinapitikana ndani ya maisha yake. Vijana tupo? Ndani ya kila tatizo kuna somo. Wewe unajifunza nini ndani ya matatizo yako? Ndio kitu muhimu zaidi. Kwa hiyo vijana wengi wanakimbilia kwenda kuomba ushauri kwa wazee, wakasahau kwamba hata wajinga na wapumbavu walifanya nini? Walizeeka. Usisahau kitu hicho. Basi mabadiliko ya fikra ni mabadiliko ya namna unavyodili na hisia zako. Vijana tupo? Vijana tupo? Haya ni maeneo muhimu sana ambayo nakupa, ambayo unatakiwa kuyafanyia kazi kuanzia leo. Uanze kubadili namna unavyodili na mambo haya yote ninayokutajia hapa. Lazima tutaona mabadiliko ndani ya jamii zetu. Lazima. Kwa hiyo wewe unadili vipi na hisia zako? Nakumbuka nikukumbushe kitu kimoja kwamba hisia, emotions, hisia ni mambo ambayo yana nguvu sana, powerful, lakini yanakuwa na muda mchache sana. Kwa hiyo unapokuwa unafanya maamuzi kupitia hisia zako, tafsiri inakuwa ni kwamba utajutia kwa muda mfupi ambao unakuja. Ukipiga mtu kwa sababu ya hasira, hasira itaisha pale dakika 5 tu, ushaumiza mtu, unaanza sasa kufanya nini? Kujutia. Kwa nini nilifanya vile? Hiyo ni swali binafsi ambayo kila mmoja huwa anajiuliza, hata kama alikuwa ni jambazi kiasi gani, kwa sababu bado ana ile sauti ya ndani ambayo niliwaambia, ambayo sasa inakuja kumkumbusha, qu'est-ce que tu as fait? Ulifanya nini sasa? Kwa hiyo kila mara kuwa makini sana kufanya hatua mbalimbali au tabia mbalimbali au tuseme matendo kutokana na hisia zako. Kwa sababu mtu mmoja aliwahi kusema kwamba mbele ya mtu ambaye ana nguvu zaidi yako, kitu muhimu ni kumfanya asikasirike, lakini kitu muhimu sio kupambana naye baada ya kukasirika. Unapoona mtu fulani ana nguvu zaidi yako, usimkasirikishe. Ujanja wako wewe ni kufanya nguvu zote asikasirike, kwa sababu akikasirika anaweza kukuumiza. Hisia, wewe unadili vipi na hisia zako? Feelings. Viburudisho vingi vimejikita kwenye hisia zetu, na ndio maana hapa tuko watu wachache, licha kwamba tungekuwa tumejaa hisia. Na napenda sana kitu ambacho Emile Durkheim alisema. Huyu ni sociologist, ni mtu ambaye alijikita sana kusoma mambo ya jamii. Alisema kwamba ndani ya jamii tunahitaji hisia, feelings, emotion, tunazihitaji, lakini zile ambazo ziko positive, kwa sababu tukienda na hisia ambazo ziko negative, zile mbaya, nataka baadhi: chuki, wivu, hasira, na hisia mbaya, hisia ambazo ziko negative kama hizo. Tukienda na hizo, nyinyi binafsi hapa mmeshapata majibu ya jamii ambayo tutakuwa nayo kesho. Ndio maana akasema hisia tunazozihitaji ni zile ambazo ziko positive. Unaweza kutaja baadhi, na nafikiri hata ndani ya kichwa chako tayari umepata picha fulani. Hisia nzuri kama vile upendo, Kupenda kusapoti wengine, kupenda kuona wengine wanaweza, kuwa nyuma ya wengine, kuwapa wengine ujasiri wa kuendelea kufanya. Hayo ndio mambo tunayoyahitaji ndani ya jamii zetu. Sasa kumbuka, acha nikukumbushe kitu kimoja ambacho sasa Jean-Jacques Rousseau alisema. Alisema kwamba kuwa na vertu, vertu ni kufanya kitu kizuri. Kuwa na vertu ni kushinda hisia zako na kupatia raison. Nikisema raison hapa nasema conscience. Nikisema conscience nasema kale ka sauti ambako niliwafundisha hapo nyuma, kukapatia nafasi kaweze kuongoza maisha yako. Zile bifu zenye uko nazo na mtu miaka na miaka, zile hasira ambazo uko na mtu miaka na miaka, ile chuki ya kuona mtoto wa fulani anafanya vizuri, wewe unadili vipi na hisia zako? Je, ni chuki inayokuongoza kwa sababu fulani sio Mbembe au fulani sio Mfulero au fulani sio hivi? Kama unadili na mambo kama haya, bado tutaendelea kukwama miaka nenda miaka rudi. Tutatafuta shetani. Hakuna shetani, shetani ni wewe mwenyewe. Chuki ambazo uko nazo na watu wengine. Kwa hiyo mabadiliko ya fikra ni mabadiliko ya hisia zetu. Na ndio maana Jean-Claude Van Damme aliwahi kusema kwamba le vrai combat c'est le combat contre soi-même. Vita vikubwa zaidi ni vita ambavyo unajipiganisha wewe mwenyewe. Una kitu chochote kile, una simu, unakitunza namna gani? Au uko na ile spirit unasema, vikiharibika nitapata vingine. Kwa hii spirit vitaharibika nitapata vingine. Hatujaenda popote. Mabadiliko ya fikra ni mabadiliko ya kubadili hiyo aina ya fikra, itoke kabisa ndani mwako. Na ndio maana nitatoa mfano wa kitu kimoja ambacho tunatakiwa kukitunza vizuri. Pesa. Pesa zina falsafa moja inasema kwamba usipoziambia wapi ziende, zenyewe zitakwambia ziende wapi. Hivi ndio pesa zinakuwa. Kwa hiyo ni jukumu lako kubadili fikra zako, kuzima sauti ya pesa, kwa sababu pesa unapokuwa nazo mkononi zinakwambia nitumie, nitumie, nitumie. Unapoona tu kitu, naweza kununua taka. Yeah. Zikitaka kuisha sasa ndio unakumbuka kama ulikuwa na pesa, ni zangu sasa ndio inakuja. Utakuwa mtu mwenye busara unapokuwa na uwezo wa kutunza nidhamu za kunyamazisha sauti ya zile pesa kwamba tulia, uko kwenye mipango fulani fulani. Na ndio maana hapo semina inayokuja tutajifunza hapo kuhusu financial knowledge, namna ya kutunza pesa. Unawezaje kufanya budget yako na kufanya maisha yako yawe vizuri sana kipesa? Kwa sababu hiyo ndio kujua namna ya kutumia kile ulicho nacho. Tusipobadili fikra zetu katika kutumia vile tulivyo navyo, bado tumekwama. Maendeleo bado yako mbele yetu, hayajawa na sisi. Tupo sawa vijana? Kwa hiyo badili namna unavyotumia kile ulicho nacho. Na hii ni shida sana. Vijana wengi ambao tuko hapa tunafanya kazi sawa sawa na wazazi wetu, tunaishi ndani ya nyumba zetu, tunafanya kazi, tunapokea sisi wote 1600, 1200, 1400 sawa sawa na wazazi wetu, lakini hata pesa ya kulipa wifi haumsaidii yake baba yako au mama yako. Kumbuka mshahara ni mmoja, lakini hakuna ambacho kabisa unamsaidia kama mzazi. Tukuulize kaswali kadogo, zile pesa unazipelekaka wapi? Ni kukosa financial knowledge. Ni lazima kuwe mafunzo ya kuambia vijana unatakiwa kutumia hivi na hivi pesa zako ili uwe faida kesho. Kijana huyu anapotaka kuoa, mzazi tena anaingia madeni ya macredit kwa sababu yake. Ina maana kwamba pesa ambazo amezitumikia mwaka mzima anashindwa kuonyesha angalau hata 10,000, wakati alikuwa alipi renti, mzazi amempa uhuru wote. Usifikiri kwamba hapo kuna uzima wetu. Lazima hiyo fikra iweze kubadilika, tuishi kama wenzetu wa huko wanavyoishi. Kwa hiyo kijana mzuri ni yule ambaye yuko responsible kwa maisha yake, yuko responsible, anajisikia kwamba natakiwa kufanya hivi. Na umri mzuri sana wa kujiandaa ndio hivi, bado tuko vijana, ili tuwe na nidhamu ya kutumia kile ambacho tuko nacho.
Ndio ambavyo wenzetu wa huko wameishi. Wenyewe wanakuwa ni marafiki sana wa pesa zao zaidi ya mambo mengine. Ndio maana ni vigumu sana kumkuta mzungu ambaye hana pesa kabisa, kwa sababu ile kidogo ambaye anayo, walio wengi wana falsafa au wana nidhamu ya kuzitunza. Kwa hiyo wewe unakitunza vipi kile ulicho nacho? Kama hatujabadili fikra kwa upande kama huu, pia maendeleo pia tena bado yako mbele yetu, hayajawa karibu yetu. Na ndio maana pointi zote nilizozungumza tutaziendea sasa in details, point by point, kwenye semina zinazokuja, kusafisha vizuri, kuonyesha namna gani tunatakiwa kutembea ndani ya hizi pointi ambazo tunazitaja. Vijana tupo? Tuache hali kwamba itapata zingine, tuache na hiyo. Na ili niende kumalizia malizia, samahani kwa kuchukua muda mrefu sana, tunatakiwa kuzingatia mambo mbalimbali hapa. Naomba umakini wako ili unielewe hapa. Kitu cha kwanza ni kujua kwamba tabia ulionayo inatokana na fikra ulionayo. Nakumbuka kama una fikra mbaya bado hujachelewa, unaweza kuibadilisha na ikawa fikra nzuri, kutokana na mfano wa kwanza kabisa niliyokupa. Tabia ulionayo inatokana na fikra ulionayo. Shida sio tabia, shida ni una fikra gani. Unaweza ukaacha tabia hapa, lakini kama hujaacha ile fikra, bado tabia itakuja, kwa sababu tabia ni kama vile mgomba wa ndizi. Wewe unakata huu mgomba wa ndizi, shida sio mgomba wa ndizi ambao unaona huko juu. Shida ni mizizi iliyo ndani ambayo inaleta huu mgomba mara kwa mara. Kwa hiyo wewe unapiganisha tabia, lakini upiganishi fikra. Hakuna unachokifanya. Mentality, mindset first. Hapa ndo mwanzo wa kila kitu. Kwa hiyo piganisha source au chanzo, ndo utapata matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo tabia ulionayo inatokana na fikra ulionayo. Kama hujabadili fikra, ile tabia hata kama ni baada ya mwezi bado itajirudia tena. Vijana tupo? Ni kitu cha kwanza cha kukumbuka. Kitu cha pili, maendeleo ni kutatua tatizo au matatizo yanayotuzunguka. Na kadiri unavyotatua tatizo kubwa ndivyo unavyokuwa na umuhimu mkubwa. Hicho usikisahau. Nitapenda ujaribu kuangalia tatizo ambalo unaweza kuitatua ndani ya jamii yako. Ukiweza kuitatua ndio tunakuona wewe ni mtu muhimu. Umuhimu wa mtu unatokana na tatizo anayoitatua, na unakuwa na umuhimu mkubwa zaidi kulingana na ugumu wa tatizo ambayo umetatua. Kwa hiyo kama unataka kuwa great, unatakiwa uwe mtu mkubwa. Usiende kuua mtu wala usijiulize maswali mengi. Swali moja, nitatue tatizo gani ili niwe mtu muhimu? Kwa sababu watu wote mnaowafahamu ambao ni ma-influential ndani ya ulimwengu ni watu ambao wametutatulia tatizo fulani. Ukianza kwa kina Bill Gates na wengine wote ni watu ambao wametatua tatizo fulani ndani ya eneo fulani, ndio maana sisi tukawakamata kama jinsi walivyo. Kwa hiyo wewe unataka kuwa mtu muhimu, ni tatizo gani ambalo utatatua? Na kadiri tatizo ni kubwa, ili tupate maendeleo. Na kuna aina za fikra ambazo hazituruhusu kutatua matatizo. Semina zinazokuja itakufafanulia vizuri sasa ni aina gani ya fikra ambayo itakusaidia kutatua matatizo ili tupate maendeleo, na ni aina gani ambayo haikusaidii kabisa. Na aina hii ya pili ambayo itusaidii, walio wengi ndo aina ambayo tunayo. Utashangaa wakati nitakuonyesha mifano ambayo nilifanyia uchunguzi takriban hivi miaka 3. Nitakuonyesha mifano ambayo iko palpable, hapana ya hivi ya kupapasa, ambayo tunaiona ndani ya jamii. Unaona hii tabia fulani ndio inatushika, na hii tabia inatokana na hii fikra fulani. Lakini tukiacha hii tabia tukichukua hii, angalia tutakavyokwenda. Na ndio maana nitaomba sana vijana wote tuendelee kuwa na courage, tuendelee kuwa na msukumo wa kuendelea kuattend hizi semina, kwa sababu zitakuwa muhimu sana kwa sababu ya mabadiliko yetu binafsi, lakini pia mabadiliko ya jamii zetu. Vijana oye! Vijana juu! Basi wapendwa, nashukuru kwa muda kwa kunivumilia licha kwa muda mrefu sana. Hiyo ndio ilikuwa somo ambalo nilikuwa nimeandaa, lakini Mambo bado ni mengi sana ambayo tutaendelea kuyafanya. Hivi tumeanza na tumeanza kweli. Kwa hiyo nitakuomba tuendelee kuhudhuria. Asante sana.
Na nitawapa pole tu waliochelewa kufika, na nitawaombeni tena tunapoalikwa sehemu yoyote, sio hapa tu, sehemu yoyote ukialikwa, jitahidi ufike mapema. Jitahidi ufike mapema. Waswahili, sijui ni Waswahili, kuna proverb moja nasema ya kwamba ng'ombe ya kwanza ndiyo inayokunywaga maji mazuri. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kufika fika chelewa kila siku, kuna uwezekano ukaenda sehemu ukafika watu washaondoka, ukajiuliza ndo wameenda au bado nani haijaanza, kumbe tayari wameshamaliza, wameshaondoka, wewe umefika umechelewa. Kwa hiyo tujitahidi tuwe tunafika mapema. Tukiambiwa saa 5 ni saa 5, tukiambiwa saa 6 ni saa 6, sio unaambiwa saa 5 afu unakuja sijui saa 7, inakuwa sio vizuri na sio sura nzuri popote pale. Kuna waliokosa wachumba kwa sababu ya kufika chelewa, hilo lazima mlifahamu. Kuna waliokosa baraka kwa sababu ya kufika chelewa. Kuna waliokosa vyeo kwa sababu ya kufika chelewa. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya kuchelewa chelewa, ipo siku utakuja kukosa kitu ambacho kingilibadilisha maisha yako yote, ukakikosa kwa sababu ya dakika 3 ambazo umechelewa. Kwa hiyo tujitahidi kuwa tunafika mapema, na kama tulivyofundishwa na mwalimu, mabadiliko yanaanza na wewe mwenyewe. Mabadiliko yanaanza na mimi mwenyewe. Kuna mambo tunajijengea sisi wenyewe ya kwamba ni wanani ndio wametia huo mkutano, hiyo ni Waafrika. Hilo swali litaanza baada ya masaa 2. Tayari tumeshajiwekea kwamba kitu tukiambiwa saa 6 sisi tunakuja ni saa 8, wakati sio nzuri. Hivi tuseme kwa mfano tungelianza saa 5, kuna wengine mngelifika hapa tumeshamaliza. Lakini kwa sababu tumechukua hekima tu ya kusubiri, lakini pia hii hekima ya kusubiri tutaitoa kwa sababu inaonekana ndio jibu kabisa ya kutoa ile hekima ya kusubiria watu. Unafika mwenyewe unaanza, ukimaliza unamaliza unaondoka. Watu watakuja kufika tayari mkutano umeisha au semina imeisha au kongamano lolote ile limeisha. Kwa tujitahidi tu tunafika mapema. Nilisema ya kwamba the second half is the best half. Nikusema ya kwamba mwalimu amemaliza hatua ya kwanza ya kufundisha na sasa hivi tutaenda kutumia chakula. Tutaenda kutumia chakula, na baada ya chakula ndo nitakuomba sasa kijana uandae maswali yako ili uje umuulize mwalimu. Ufahamu mwingi umejificha kwenye maswali. Kuna vitu vingi mwalimu amefundisha hapa, kuna uwezekano wa kupata kuelewa vizuri, au umeelewa lakini pia unapenda uelewe zaidi. Kwa hiyo kipindi cha pili ndio tunachosema ndio kipindi kizuri zaidi, na ni kipindi cha maswali. Kwa nitakuomba baada ya chakula tutakuja tena tukae tuulize maswali ili tupate kufunguliwa zaidi. Vijana hoye! Umoja! Safi sana. Kwa nitaomba waliotuandalia chakula wanaweza kutuambia chakula kiko wapi ili twende tutumie chakula. Hii ni break time wanasema Waingereza, au lunch time kwa wale wanaopenda lunch. Na kwa wewe ambao hupendi basi na wewe jaribu kuipenda lunch. Asanteni sana. Kwa hiyo tutapumzika kwanza, tutachukua kama dakika 30 hivi, itakuwa muhimu, itakuwa vizuri. Sijui ni saa ngapi huko kwenye simu, nani anaweza kanisaidia? Sawa, nafikiri bado tuko vizuri. Tukule chap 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 kama vijana ili turudie tena tufanye maswali kama dakika 30, itakuwa vizuri zaidi.
Mana masomo yetu Afrika wa.
Thing you did do to me, it is sweet to me for body. She your loving fee follow me.
Wow, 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 wow. Get your bullet, make I go crazy. I'ma get say you sure for me. Say make a we draw money. Oh, Roma, no go downgrade. Make I carry your luggage. I define you for 4 days. For days, I no trouser, no trouser fit to contain. Your body in a package. So you know, see, I'm falling, I'm falling, falling for love. Overdose me, your love they overdose me. Now you, I want me love you, white and come for lolo. Overloading, I'll be overloading your bank account. Money plenty, tell me the amount.
No one told me love would taste like this. Got my money in my pocket like this. Bitcoin in my wallet like this. Wisdom in my knowledge like this. Follow God, I know they follow man. But you I might have to consider. Trips to LA, taking photographs. You signed by me, then it's an autograph.
Live to die another day for you, baby. Quit my Casanova ways for you, baby. The only time that you say that you hate me is when I take the last slice of pastry. Now I'm on the run, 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 run. Loving you till kingdom come, but you drive me crazy. Send someone, still my billboard, baby.
Man, I get taxi, they be. I'ma you dey at me like by me. I just wanna be there when you need me. Baby, now your matter I dey sing all day, yeah. Overdose, body overdose. I'ma say you carry overload, and you know you bad like commando, yeah.
Oh, Roma, no go downgrade.
You can carry your luggage. I define you for 4 days. For days, I no trouser, no trouser fit to contain. Your body in a package. So you know, see, I'm falling, I'm falling, falling for love. Overdose me, your love they overdose me. Now you, I want me love you, white and come for lolo. Overloading, I'll be overloading your bank account. Money plenty, tell me the amount.
If you see your no man, tell him she be the one, no. Cause I know and I know and I know in my heart and my soul. If you do me jeje, me self I could follow, baby. Oh, if I enter your motor, pim pim pim, I could make you to shout,